Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Jambazi ni mtu ambaye amekuwa hana huruma pindi atakapo kufanya tukio lake. Ni mtu ambaye akipanga kuvamia eneo fulani, basi hatosita kuua, kujeruhi na kunyang'anya mali kwa kiasi chochote kile. Wananchi wanaposikia jambazi amevamia sehemu fulani, huwa na maswali mengi ya kujiuliza. Je, ameua watu wangapi? Lakini pia amejeruhi watu kiasi gani? Na je, amenyang'anya mali za watu kwa kiasi gani? Hivi jambazi ni mtu ambaye amekuwa ananyima amani wananchi na mali zao. Habari za muda na wakati huu, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Limo Media popote pale ulipo, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya. Habari zilizotufikia leo Februari 7 ni kwamba jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limefanikiwa kuwaua majambazi watatu waliokuwa na silaha za moto na silaha za kijadi ambao walifika katika maeneo ya Nyakabungo, kata ya Milo, wilayani Nyamagana mkoani Mwanza kwa ajili ya kufanya uhalifu wa kuvunja maduka ya wafanyabiashara. Inadaiwa kuwa majambazi hao walifika katika mtaa huo kwa lengo la kuvunja maduka ya wafanyabiashara, ndipo raia wema walipotoa taarifa kwa jeshi la polisi. Askari polisi waliokuwa doria baada ya kupata taarifa hizo walifika katika eneo la tukio, na majambazi walipogundua uwepo wa askari katika eneo hilo walianza majibizano ya risasi ili kujihami. Advera Bulimba ni kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza amethibitisha kuuawa kwa majambazi hao pamoja na kutoa wito kwa wananchi wanaofanya uhalifu mkoani humo kutojihusisha na matukio ya kihalifu. Miili ya majambazi hao watatu imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Mwanza Sekou Toure kwa ajili ya utambuzi. Hii ni Limo Media. Unaweza kuniachia komenti yako hapo chini kuhusiana na swala hili. Naitwa Rehema Kavishe na hii ni Limo Media. Asante.